Mnyama kutoka ulikomtoa hatujui ni wapi, alafu wanakuja pale wanaburuza, wanamtundika kwenye mti, alafu yule jamaa anaonekana anaongea kwa kujigamba kabisa. Sio kitendo cha kustaarabu wala cha kubinadamu, ni kitendo cha kulaaniwa na mtu yeyote yule anayependa ustaarabu na haki za wanyama na welfare ya wanyama kwa ujumla. Kiujumla, sio kitendo cha ustaarabu. Mnyama kama yule tunajua ameuawa, hata kama wana vibali vya uwindaji, lakini ilitakiwa basi, hata kama wana vibali vya uwindaji, wakishamuua basi wangeweza kufanya utaratibu wao, kama ni wanataka ngozi, kama wanataka magamba, kama wanataka mkia. Kulikuwa hakuna haja yoyote ile ya kuweza kupiga picha na kuturushia sisi Watanzania tuione jinsi ambavyo mnyama yule anavyofadhaika. Kwa ujumla tu, sisi kama watetezi wa haki za wanyama, sisi kama watetezi wa ustawi wa wanyama tunalaani kwa nguvu zote na tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Tanzania iweze kuchukua hatua.